فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, akhraj al-imam al-Bukhari wa Muslim rahimahum Allah ta'ala fi sahihayhima, amepokea al-Imam al-Bukhari kadhalika na al-Imam Muslim, Allah warehemu, katika sahihi zao, atharan an Umar radiyallahu anhu, wamepokea athar kutoka kwa Umar radhi za Allah ziwe juu yake. Wa hadha al-athar yarwi at-tabi'i al-jalil At-Tariq ibn Shihab rahimahullahu ta'ala, na athari hii ameitaja tabi'i mtukufu ambaye ni Tariq ibn Shihab radhi za Allah ziwe juu yake, anna rajulan min al-yahud jaa ila amiri al-mu'minina Umar radiyallahu anhu, kwamba mtu mmoja katika Mayahudi alikuja kwa amiri al-mu'minin Umar radiyallahu anhu. Wa hadha ar-rajul huwa Ka'b al-Ahbar radiyallahu anhu, na bwana huyu alikuwa ni Ka'b al-Ahbar radhi za Allah ziwe juu yake, kabla an yuslima, kabla ya kuslimu, kuingia ndani ya Uislamu, kama jaa dhalika fi tafsiri at-Tabari wal-Awsat lit-Tabarani, kama zilivyokuja habari hizo katika tafsiri al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, kadhalika katika kitabu cha al-Awsat cha al-Imam at-Tabarani. Kwa hiyo Yahudi huyo aliyekuja alikuwa ni Ka'b al-Ahbar ambaye wakati huo alikuwa bado hajaslimu. Faqala li Umar radhiyallahu anhu, huyu bwana akasema kumwambia Umar radhi za Allah ziwe juu yake, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, kuna aya katika kitabu chenu mnaisoma aya hiyo. Law alaina ma'shara al-yahud, law alaina ma'shara al-yahud nazalat latakhadna dhalika al-yawma 'idan, lau aya hiyo ingeliteremka kwetu sisi Mayahudi, tungeliifanya hiyo siku ya kuteremka kwake kuwa ni sikukuu. Ay la ja'alnahu 'idan nahtafilu bihi taqdiran wa takriman lidhalika al-yawm, tungelijalia siku hiyo kuwa ni idi ambayo tunakusanyika kwa ajili ya siku hiyo kwa kuitukuza na kuipa heshima siku hiyo. Tungelikuwa tunaiheshimu na kuitukuza na tungeifanya siku hiyo kuwa ni siku ya sikukuu. Faqala Umar radiyallahu anhu, ayu aya? Umar radiyallahu anhu akamuuliza, hiyo ni aya gani? Faqala al-yawma akmaltu lakum dinakum, akamwambia aya yenyewe ni aya nambari 3 ya suratul Maida. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekwisha kamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Ay bin nasri wal idhhari ala al-adyan kulliha, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ameukamilisha Uislamu kwa kuunusuru Uislamu, kadhalika na kuidhihirisha dini hiyo juu ya dini zote, ikashinda dini zote. Kwa hiyo aya yenyewe ni aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekwisha kamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekwisha timiza juu yenu neema zangu, ay bil hidayati wat tawfiq, kwa kuwapa hidaya ya Uislamu na kuwafikishwa katika kuufuata Uislamu, wa ikmali din, na kukamilishwa dini ya Uislamu, wa bifathi Makkah, na kwa kufunguliwa mji wa Makka ukawa uko chini ya Waislamu, wa hadmi manarati aljahiliya, na kuvunjwa minara yote ya kijahilia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, kwa maana neema ya hidayah ya Uislamu, kadhalika na taufik na kukamilishwa kwa dini, kadhalika na kufunguliwa mji wa Makka na kuvunjwa minara yote ya kijahilia. Fahiya ayatun adhima, kwa aya hii ni aya iliyokuwa tukufu, bi an yuhtafal biyawmi nuzuliha, kwa kule watu kusherehekea ile siku ya kule kuteremka kwake aya hiyo. Kwa hiyo bwana huyu alipomwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwamba kuna aya katika Qur'ani lau ingeliteremka kwetu sisi Mayahudi tungelifanya hiyo siku ya kuteremka kwake kuwa ni siku ya sikukuu. Hal qala Umar sanahtafil biyawmi? Je, Umar radhiyallahu anhu alisema kwamba sisi tutakusanyika kwenye siku hii ya kuisherehekea hiyo siku ya kuteremka kwake aya hiyo? La wallah, Umar radhiyallahu anhu hakusema hivyo. Faqal Umar akasema qad arafna dhalika al-yawm, sisi tumeitambua siku hiyo ambayo aya hiyo imeteremka, والمكان الذي نزلت فيه، والمكان الذي نزلت فيه هذه الآية الكريمة, na sehemu ambayo aya hiyo iliteremka pia sisi tunaijua sehemu ambayo aya hiyo tukufu iliteremka. Kwa hiyo Umar Akasema fahiya qad nazalat ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, aya hiyo iliteremka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa qa'imun bi'Arafa, hali ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesimama kwenye viwanja vya Arafa, yauma jum'atin, tena ilikuwa ni siku ya Aljumaa, fahuwa yawmun ijtama'a fihi idan, ilikuwa ni siku ambayo zimekusanyika ndani yake idi mbili, kwa maana idi ile ya Arafa ambayo ni idi ya mahujaji ambao wanasimama katika viwanja vya Arafa, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo ni idi ya Waislamu katika kila wiki. Kwa akamwambia fahuwa yawmun ijtama'a fihi idan, ni siku ambayo zimekusanyika idi mbili, yaumu Arafa wa yaumu aljumaa, ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa ambayo ni idi kwa mahujaji waliosimama katika viwanja vya Arafat, kadhalika vile vile ilikuwa ni yaumu aljumaa. Kwa hiyo Umar radhiallahu anhu akawa anamwashiria kwamba sisi hatuhitaji kuifanya hii siku ambayo imeteremka aya hii kuwa ni siku ya sikukuu, kwa sababu aya yenyewe imeteremka katika sikukuu ya Waislamu ambayo ilikuwa ni siku ya yaumul Jumaa, na kadhalika ilikuwa ni sikukuu ya mahujjaj kwa sababu iliteremka katika viwanja vya Arafat. Fa fil hadith, katika hadithi hii au athari hii tuliyoitaja, dalalatun adhima ala anna al-a'yad la takunu bir-ra'yi wal-ikhtira'. Hadithi hii ni dalili kubwa yenye kujulisha kwamba hizi sikukuu katika Uislamu haziwi kwa sababu ya rai ya mtu fulani wala kwa sababu ya kuzusha watu wakaamua tu kwamba siku fulani iwe ni sikukuu, watu wakafanya kuwa ni sikukuu. Kama yafaluhu ahlul kitabaini min qablina, kama walivyokuwa wakifanya watu waliopewa vitabu viwili kabla yetu, kwa maana Mayahudi na Wakristo. Wao walikuwa wanaamua tu siku fulani iwe ni sikukuu, basi inakuwa kwa wao ni sikukuu. Wa baadhi jahlati almuslimin hadahumullah, na baadhi ya watu wajinga katika Uislamu Allah waongoze, ambao na wao wanapanga tu siku wazipendazo kuwa ni sikukuu, wakafanya kuwa ni sikukuu. Wa innama takunu bishar'i walittiba', jambo la sikukuu ni jambo la kisheria na ni jambo la kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa ile ambayo Mtume alayhi salatu wassalam amesema kuwa ndiyo sikukuu, ndiyo itakuwa sikukuu ya Waislamu. Ama zilizobakia zote ambazo Mtume alayhi salatu wassalam hakuzitaja kuwa hizo ni katika sikukuu za Waislamu, hazitakuwa sikukuu za Waislamu. Rawa al-Imam Ahmad wa Abu Daud wa An-Nasa'i min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Amepokea al-Imam Ahmad katika musnad wake, kadhalika al-Imam Abu Daud na al-Imam An-Nasa'i wa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, wa huwa khadimu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na huyo alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Walahum yawman, na watu wa Madina walikuwa na siku mbili, ay yawma idin wa ihtifalin, zilikuwa ni siku za Idi na ni siku ambazo watu wakikusanyika kwa ajili ya kusherehekea. Waqila, Na palisemwa yusammayan, zilikuwa zinaitwa siku hizo bin Nairuzi wal Mihrajan. Wameeleza baadhi ya shurahu hadha alhadith, baadhi ya wanawachuoni waliosherehesha hadithi hii wakasema siku hizo moja walikuwa wakiita yaumun Nairuz na nyingine wakiita yaumul Mihrajan. Ni siku mbili hizi ambazo walikuwa watu wa Madina wakisherehekea. Anasema Anas ibn Malik, alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mji wa Madina, aliwakuta watu wa Madina wana siku mbili, yalabuna fihima, wanasherehekea katika siku mbili hizo. Fastafsara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, Mtume akataka kutambua hizo siku ni siku gani ambazo wao wanasherehekea. Akauliza Mtume alayhi salatu wassalam, ma hadhani al-yawman, hizi siku ni siku gani? Mbona mnasherehekea hizi siku mbili? Kuna nini katika siku gani hizi siku mbili ambazo mnasherehekea? Faqalu, wakasema kunna nal'abu fihima fil jahiliya, siku hizi ni kongwe, tulikuwa tukishereheka katika siku hizi tokea zama za jahiliya, kabla ya kuja Uislamu, ay kabla dukhuli alislam fi almadina, kabla ya kuingia Uislamu katika mji wa Madina tulikuwa tunasherehekea siku mbili hizi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni siku mbili zilizokuwa bora kuliko mbili hizo ambazo mnasherehekea. Akazitaja siku hizo, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, yaum al-adha wa yaum al-fitr. Siku zenyewe ni siku ya adha, siku ya kuchinja ambayo inafuatiwa na ibada ya hija. Kadhalika wa yaum al-fitr, na siku ya fitri ambayo inafuatiwa baada ya watu kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Hizi ndio siku mbili ambazo ametuchagulia Allah subhanahu wa ta'ala, akaziwekea sheria katika dini yetu kuwa ndiyo sikukuu zetu katika kila mwaka. Idhan ihtifalukum min al-yawmi bilfitr wal-adha, kule kukusanyika kwenu, au inna ihtifalakum, hakika kukusanyika kwenu, min al-yawmi bilfitr wal-adha, kukusanyika kwenu ni kule kukusanyika katika siku ya fitri na siku ya adha. Hizo ndio sikukuu pekee ambazo zimewekewa sheria katika Uislamu. Watruku ma duna dhalika min al-a'yad, na yaacheni yasio au ziacheni siku nyingine zisizokuwa hizo katika sikukuu. Fahuma khairun lakum min shi'ari al-jahiliya, hizi sikukuu mbili ni bora kwenu nyinyi Waislamu kuliko kutukuza mambo ya jahiliya. Sikukuu nyingine zote zilizokuwa kinyume na sikukuu mbili hizi zitakuwa ni sikukuu za jahiliya, ikiwa ni sikukuu ya wafanyakazi, ikiwa ni sikukuu ya kuzaliwa fulani na fulani, ikiwa ni sikukuu ya Christmas, ikiwa ni sikukuu ya Pasaka na nyingine zote zisizokuwa sikukuu za Waislamu, hizo zitabakia kuwa ni sikukuu za jahiliya ambazo Muislamu haifai kwake yeye kusherehekea. Wa hadha alhadith fihi nahyun an ihtifali bil a'yad aljahiliya, na katika hadithi hii kuna makatazo ya Mtume alayhi salatu wassalam ya watu kukusanyika Na kusherekea katika masikukuu ya kijahilia, sikukuu zozote ambazo zilizokuwa kinyume na sikukuu ambazo zimewekewa sheria na Uislamu, hizo zitakuwa ni sikukuu za jahilia ambazo amezikataa Mtume alayhi salatu wassalam pale alipoingia katika mji wa Madina na kuambia Waislamu, kuwaekea sheria Waislamu itokayo kwa Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wao wana sikukuu mbili tu katika mwaka mzima, ambayo ni Yaumul Adha wa Yaumul Fitr, ambayo ni siku ya kuchinja na siku ya fitr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi kathira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Faya ayuha almu'minuna ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusiani tena kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu katika imani, hivi sasa tumeingia katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, katika ile miezi minne mitukufu ambao ni mwezi wa Rajab. Mwezi huu ni katika miezi mitukufu ambayo ameitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hii madhambi yake ni makubwa ukilinganisha na miezi mingine. Bali pia Waislamu wameharamishiwa kupigana katika miezi hii, hata pale ambapo walipokuwa wakichokozwa na makafiri walikuwa wakijizuia kwa sababu ya kuheshimu miezi hii, kwa sababu ni miezi mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika Qur'an aliposema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Ndani yake miezi hiyo, katika hiyo miezi 12 ndani yake kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Katika hiyo minne mmojawapo ni mwezi wa Rajab. Kwa hiyo watu wanatakiwa kukithirisha sana katika kufanya ibada na kuleta adhkari mbalimbali mashurua ambazo zimekuja katika sheria. Lakini pia pamoja na utukufu wa mwezi huu wa Rajab, wanatuambia ahlul ilm hakuna jambo mahsusi lililowekwa ndani ya mwezi huu wa Rajab kama ilivyokuwa katika miezi mingine, kama vile mwezi wa Ramadhan, ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadr na kuna fadhaili mbalimbali ambazo zimetajwa katika hadithi mbalimbali. Lakini mwezi huu hakuna jambo ambalo mahsusi lililowekwa. Lakini ala asafin shadid, kwa masikitiko makubwa, baadhi ya watu au walinganizi wa ovu wakahusisha baadhi ya mambo ndani ya mwezi huu, mambo ambayo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala hayakuyahusisha mambo hayo. Mfano, kuna klipu inatembea inasema kwamba atakayesema maneno haya mara 1000, astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham, atakayesema maneno haya mara 1000, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Kwamba Allah hatamuadhibu mtu huyo, na ikiwa atamuadhibu basi yeye atakuwa sio Allah. Hadha makdhubun ala nabii sallallahu alayhi wasallam, maneno haya yamezushwa kuzushiwa Mtume alayhi salatu wasalam. Haya ni maneno ya urongo kwa wale ambao wenye kufahamu fani ya ilmu ya mustalahul hadith. Hii ni hadithi ambayo makdhub, masnu', kama anavyosema al-Imam al-Baikuni alivyosema walkadhbu al-mukhtalaq al-masnu' ala an-nabiy fadhalika al-mawdu', hadithi ambayo iliyotungwa na kuzuliwa Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi hiyo inaitwa kuwa ni hadithi maudhu', ni hadithi ya kutunga. Kwa hadha alhadith laysa lahu aslun sahih marfu'un min as-sunnati an-nabawiyya, hadithi hii haina msingi uliokuwa sahihi uliopokelewa kutoka kwenye sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wa huwa hadithun mawdhu'un makdhub, ni hadithi ambayo imetungwa, imezushwa. Wala tajuzu nisbatuhu ila linnabii sallallahu alayhi wasallam, wala haijuzu kunasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maa anna al-istighfar mashru'un fi kulli waqt, pamoja na kwamba kuleta istighfar ni jambo lilowekewa sheria katika kila wakati, wa khasatan fi al-ashhur al-hurum, hasa hasa katika miezi mitukufu, wa minha Rajab, ukiwemo na mwezi wa Rajab. Walakin la yasihu takhsisu sighatin muayyana fi hadha ash-shahr, lakini haijuzu kuleta mfumo maalum wa dhikr ukauhusisha kwamba dhikri hii inatakiwa isemwe katika mwezi wa Rajab kwa idadi kadhaa. Kulihusisha jambo hilo ni jambo la uzushi, kwa sababu wanawazuoni wetu ndio ambao wanatuambia hivyo kwamba mwezi wa Rajab hakuna fadhaili ambazo zimehusishwa ndani yake. Maneno haya anayasema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika kitabu chake Tabyinul Ajab bima warada fi fadli shahr Rajab, kitabu kinachoitwa Tabyinul Ajab, ubainifu wa maajabu, bima warada fi fadli Rajab, katika yale ambayo yamepokewa kwenye fadhila za mwezi wa Rajab. Katika kitabu hichi al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah akaeka fasli ya mwanzo, akasema faslun lam yarid fi fadli shahri Rajab wala fi siyamihi wala fi siyami shay'in wala fi siyami shay'in minhu muayyan wala fi qiyami laylatin makhsusatin fihi hadithun sahihun yasluh lilhujja. Anasema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, lam yarid fi fadli shahri Rajab, hapajapokewa katika fadhila za mwezi wa Rajab, wala fi siyamihi, wala fadhila katika kule kufunga kwake, kwamba ukifunga mwezi wa Rajab kuna fadhila kadhaa, wala fi siyami shay'in min, wala kufunga chochote katika mwezi wa Rajab muayyan, kitu kilichokuwa maalumu kwamba hili ni jambo maalumu katika mwezi wa Rajab. Anasema hakuna kilichopokewa. Na wanawachuoni wanaposema maneno haya wanakuwa wamefanya utafiti wakagundua hivyo, na ndio wakasema hivyo walivyosema. Bali akasema wala fi qiyami lailatin makhsusatin fihi, wala hakuna pia katika kisimamo cha usiku kilichokuwa makhsusi katika mwezi wa Rajab. Hakuna hadithun sahihun, hadithi yoyote iliyokuwa sahihi, yasluhu lilhujja, inayofaa kutolea hujja, hakuna. Kwa hiyo wewe ukiona hadithi yoyote ambayo imetaja fadhila za mwezi wa Rajab Ukifanya kadhaa utapata kadhaa, ukifanya kadhaa utapata kadhaa. Fahamu kwamba hadithi hiyo ni hadithi dhaifu, kwa sababu hawa ndio wanawachuoni wa hadithi wanatuambia maneno haya, na haya wameyasema baada ya kufanya utafiti mkubwa. Akaendelea kusema waqad sabaqani ila aljazmi bidhalik, na kwa hakika amenitangulia mimi katika kukata kauli hiyo, kusema kwamba hakuna hadithi inayofaa kutolea hujja. Alinitangulia al-Imam Abu Ismail al-Harwi al-Hafidh, al-Imam al-Hafidh Abu Ismail al-Harwi Abdullah ibn Muhammad ibn Ali al-Ansari, ambaye ni sheikhu Khurasan fi asri, alikuwa ni mwanachuoni wa Khurasan katika zama zake, min kibari al-Hanabila, katika wanachuoni wakubwa katika madhhabi ya Hanabila, min dhurriyati Abi Ayyub al-Ansari, ambaye anatokana na kizazi cha sahaba Abi Ayyub al-Ansari. Anasema mwanawachuoni ambaye alinitangulia ni huyu al-Imam Abu Ismail al-Harwi. Akasema warawainahu anhu biisnadin sahih, na maneno hayo tumeyapokea kutoka kwake yeye kwa isnadi iliyokuwa sahihi. Wakadhalika rawainahu an ghairihi, kadhalika pia tumeyapokea maneno hayo kwa asiyekuwa yeye wengine katika wanawachuoni wa hadithi. Ila akhiri kalamihi rahimahullah, mpaka mwisho wa maneno yake al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah. Kwa hiyo hawa wanawachuoni wa hadithi wanatuambia kwamba ukisikia fadhila zozote ambazo zinatajwa kuhusiana na mwezi wa Rajab, basi fahamu kwamba hadithi hiyo itakuwa ni hadithi dhaifu, kwa sababu katika utafiti wao hawajaona hadithi yoyote iliyokuwa sahihi ambayo inafaa kutolea hujja yenye kuzungumzia kuhusiana na fadhila za mwezi wa Rajab. Na haya tunayasema kwa sababu yamekithiri sana katika mitandao ya kijamii na vinatolewa vipeperushi mbalimbali katika mwezi huu ambavyo ndani yake kumetaja fadhila nyingi katika mwezi wa Rajab. Si kuna salatu raghaib na mambo mengine mengi ambayo hayajathibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa ndio maana tunazinduana ndugu zangu katika imani, ili tusije tukafanya juhudi kubwa tukaona kwamba tunafanya ibada wakati yale ambayo tunayafanya hakuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam. Na Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha, Mtume alayhi salatu wasalam anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yoyote atakayezusha fi amrina hadha, katika jambo letu hili la dini, ma laysa minhu, yale ambayo hayamo katika dini, fahuwa raddun ay mardudun alayhi, atarejeshewa nayo mwenyewe, ghairu maqbul, hayatokubaliwa mbele ya Allah subhanahu. Na katika riwaya nyingine imekuja man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, atakayefanya amali yoyote hakuna juu yake amri yetu, kwamba sisi hatujaamrisha watu wafanye hilo jambo, yeye akajifanyia mwenyewe, fahuwa raddun ay mardudun alayhi, atarejeshewa nalo, haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu. Iwe ni azkar, iwe ni sala, iwe ni chochote kile katika mambo ya ibada atakachokifanya, muda wa kwamba hakufundisha ibada hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye yeye ndio ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kutufundisha sisi ibada, basi ibada hiyo haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma ansur man nasara dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih ulata umurina waj'al bitanatahum bitanata as-salihah ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.